Wakazi wa mtaa huo wamesema wamekutana na mwili huo wakati wakifanya mazishi ya mpendwa wao.
Taarifa hizi ninazipata, napigiwa simu, nipo nyumbani kutokana na mazingira nilikuwa nikijisikia homa homa, lakini kama kiongozi nikasema acha ninyanyuke nikaone na nitoe taarifa polisi. Kwa hiyo ndicho nilichokifanya haraka haraka, na ninashukuru kwa ushirikiano wa polisi kuweza kufika na kufanya shughuli kama hii mara moja.
Hili tukio kwa kweli limenishtua, kwa sababu tangu nimekaa maeneo haya halijawahi kutokea tukio kama hili kwenye mtaa wetu, na mpaka tunaingia kwenye uongozi na mwenyekiti wangu hapa, hili tukio alivyonipigia simu nimeshtuka hata mimi. Mimi nilikuwa nyumbani pale, mwenyekiti amenipigia simu, bana kuna tukio, anasema kwamba kuna mwili umeokotwa, umeonekana pale, twende tukashuhudie. Nikamwambia basi nakuja. Kwa hiyo hali iko hivyo, hili tukio kwa kweli kila mmoja, hata mwenyekiti kama alivyosema, limetushtua.
Hata hivyo, jeshi la polisi katika wilaya ya Sumbawanga likiongozwa na mkuu wa polisi wilayani humo Mikael Chimkonda limefika eneo la tukio kisha kutoa maelekezo kwa wananchi.
Lakini kikubwa zaidi tunataka tuwatie moyo. Jeshi la polisi tuko imara, hasa kipindi hichi, kuhakikisha mnakuwa salama na mnafurahia matunda ya mapigano yenu ya kimaisha. Kama umelima, umeuza mazao, tuhakikishe uko salama wewe na mali zako, wewe na fedha yako, si ndio? Lakini mengi tunapaswa na sisi tujiangalie kama jamii. Je, tunaoishi nao ni watu sahihi? Kwa hiyo tupewe tunapewa taarifa mara kwa mara. Ukiona mtu ambaye haumuelewi kwenye mtaa wako, tupe taarifa. Ukiona taarifa polisi labda itakuwa mbali sana, una kiongozi wako wa kijiji, wa mtaa, wa kata. Rai yangu ni moja tu. Mazingira kama hayo ukiangalia usiku na hamna taa hapa, pana giza. Basi rai yangu tuwe tuna wajibu wa kuhakikisha usalama unaanza na sisi wenyewe. Eneo ambalo unaona ni giza na uko peke yako, alafu muda unakuta umekwenda, nafikiri sio sahihi sana kupita. Ni heri ukachukua muda mrefu ukazunguka maeneo ambayo yako salama kuliko kuamua kupita shortcut eneo ambalo lina giza.